Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ninatoa ahadi kwamba hii kanda naileta chini ya dakika 10, naomba tukaweze kunifuatilia, lakini ningependa zaidi ya yote kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi. Ukiwa katika taifa letu la Kenya, nifahamishe unatazama kutoka kaunti ipi. Ukiwa mataifa mengine pia tunashukuru, tufahamishe unatazama kutoka taifa lipi, ili kujua watazamaji katika mtandao wetu wanatazama kutoka eneo lipi haswa katika ulimwengu huu. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ametumiwa ujumbe mkali wa kufika katika kituo cha polisi ili kuandikisha ni kipi ambacho anajua kuhusiana na utovu wa usalama katika taifa letu la Kenya. Ikumbuke kwamba Rigathi Gachagua yuko katika taifa lile la Marekani. Pindi tu atakapotua katika uwanja wa JKIA atakamatwa ili kueleza ni kipi kile ambacho anakielewa. Lazima ajiwasilishe ili kuandikisha ripoti kuhusiana na vile anaelewa masuala ya kiusalama katika taifa letu la Kenya. Naomba tumsikize Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen vile ameweza kutoa tangazo kuhusiana na Rigathi Gachagua. Nikirudi nitakuwa nachanganua kwa undani, lakini kabla niweke hiyo sauti ya Kipchumba Murkomen ambaye ni waziri, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini niko na ombi moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe, kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Tumsikize Waziri Kipchumba Murkomen.
This country, we have joked for far too long. I saw another man who sat where you are sitting the other day, disparaging our country, talking about issues of insecurity as though it's a joke, to the extent that he's talking about, he thinks that he's going to parade issues of terrorism in America for him to get votes. Your Excellency, we want to say without fear of contradiction, because he has said he has information and he knows and he has an agent who is sitting in meetings with Al-Shabaab. As soon as he lands in Kenya, he must record a statement to tell us exactly which meetings he's doing with terrorists.
Umesikiza vile Waziri Kipchumba Murkomen ameweza kutangaza kwamba Rigathi Gachagua akifika katika taifa letu la Kenya anastahili kuandikisha ripoti kuhusiana na utovu wa usalama, ni kipi ambacho anaelewa haswa kwa wale ambao ni majambazi, vile anaendelea kuzungumza akiwa katika taifa lile la Marekani, matamshi ambayo yaliungwa mkono na naibu rais Profesa Kithure Kindiki. Tumsikize.
I hear there is a leader who spoke outside Kenya and said they have information that can help us preempt any attack by Al-Shabaab. We must distinguish national security from everyday politics. And therefore, because they have information on who and where plans to terrorize Kenyans are being made, we therefore want to ask the relevant agencies to make sure that the people who are saying they have information on terrorists and criminals, they must be held accountable and they must record their statement so that they can help us to investigate, establish the issue and make sure we protect Kenya from harm, from bandits, terrorists and criminals. Wale ambao wanasema wako na habari ya mambo ya ugaidi, ya mambo ya Al-Shabaab, lazima wawajibike, lazima waandikishe taarifa na watoe taarifa, la sivyo wachukuliwe hatua.
Umesikiza sauti ya Profesa Kithure Kindiki. Now, I want to put this into perspective so that we can understand. Kwa nini Rigathi Gachagua anastahili kuandikisha ripoti kuhusiana na utovu wa usalama pindi tu atakapotua katika taifa letu la Kenya? Point number 1. Rigathi Gachagua akiwa katika taifa lile la Marekani anaendelea kutoa madai kwamba rais wa sasa William Ruto alikutana na Al-Shabaab katika eneo lile la Mandera. Tumsikize, sio matamshi yangu, tusikize what Rigathi Gachagua said while in USA.
William Ruto, you need to know, the Americans want to know why you are working with Al-Shabaab. When you are in Mandera, you met three leaders of the Al-Shabaab militia at night to discuss business with them. You have removed the requirement for vetting of non-Kenyans before they are given IDs. The Americans are concerned that suspected terrorists will be registered as Kenyans and they will find their way to America and the rest of the world because of your business interest. It is true you are doing business with Al-Shabaab, but you cannot endanger world security. The Americans
Vile Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza ama kuhutubia Wakenya wale ambao wanaishi katika taifa lile la Marekani, hayo ndio aliweza kuyasema. Sasa vile anaendelea kuyasema hayo, ndio maana anatakiwa na serikali ya Kenya kuandikisha ripoti pindi tu atakapofika katika taifa letu la Kenya ili kueleza kwa kina yale ambayo anayoyajua kuhusu utovu wa usalama na vile Rais William Ruto aliweza kukutana na baadhi ya viongozi wa waasi Al-Shabaab. Point number 2, kwa nini Gachagua anastahili kuandikisha ripoti kulingana na vile tangazo limeweza kutolewa? Rigathi Gachagua alidai ya kwamba serikali ya Rais William Ruto ndiyo iliweza kuhusika katika utekaji nyara na mauaji wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana katika taifa letu la Kenya. Tumsikize what he said again.
Security. The Americans also want to know, why are you abducting young children? Why are you killing young children? William Ruto, the Americans want to have an investigation to unearth your business dealings with Hemedti of RSF in Sudan, where you are doing gold business, supplying arms to the terrorist group.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua na yeye aliweza kuapa na kusema ya kwamba hatoki katika taifa la Marekani pasipotoa ushahidi wa kutosha kwa kile ambacho anajua kinafanyika haswa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu wakati mmoja alikuwa naibu rais na anayajua yale maovu ambayo yanatendeka katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu aliweza kusema ya kwamba atatoa ushahidi akiwa katika taifa lile la Marekani, ndio maana ametakiwa akifika katika taifa letu la Kenya pia aweze kuandikisha na kutoa ushahidi kwa yale ambayo anayoyajua. Kwa hivyo ni siasa ambazo zimechukua mkondo mwingine. Rigathi Gachagua is on the mission to revenge, kwa sababu inadaiwa kwamba aliweza kusalitiwa baada ya kuchaguliwa na Rais William Ruto. Baada ya miaka 2 tulishuhudia katika bunge la kitaifa na bunge lile lingine la seneti aking'olewa mamlakani. Na Rigathi Gachagua amekuwa akisema ya kwamba one term, one term, anataka kulipiza kisasi haswa kisiasa kwa Rais William Ruto ili asije akachaguliwa katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Kwa hivyo ni mashambulizi ya kisiasa ambayo yanaendelea kati ya Rigathi Gachagua na serikali iliyopo mamlakani sasa hivi. Lakini let's wait and see, kwa sababu sasa hivi tumebakisha miaka 2 ili uchaguzi mkuu kufanyika katika taifa letu la Kenya. Ndio maana hata kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga naye amesema ya kwamba ikifika 2027 lazima kila mmoja aonyeshe report card ni kipi ambacho ameweza kufanikisha na kutendeka katika taifa letu la Kenya. Kama yeye ako katika serikali jumuishi, watasimama na Rais William Ruto waseme wakati tuliungana tukatengeneza serikali jumuishi tuliweza kufanikiwa kufanya hili na hili, na wale ambao ni wa mrengo wa upinzani waonyeshe report card kwa yale ambayo wamefanya. Lakini kile ambacho tunajua, wale ambao wako katika mrengo wa upinzani hawakusanyi ushuru, hawana nafasi yoyote ya kutekeleza maendeleo vile katiba iliyopitishwa na Wakenya inasema ya kwamba wale ambao wako uongozini ndio wanastahili kushughulikia mambo ya maendeleo. Sasa kuna swali ambalo najiuliza, nashindwa. Nani anasema eti mtatuonyesha ni kipi ambacho mliweza kufanya? Usipokuwa katika afisi, hauna platform yoyote ya kukusanya ushuru, hauna platform yoyote ya kufanya maendeleo, ila tu wale viongozi ambao wamechaguliwa, iwe ni mwakilishi wa wodi, mwakilishi wa kina mama, mwakilishi wa eneo bunge, tuseme ni seneta, tuseme ni gavana, tuseme ni naibu rais akichaguliwa na rais mwenyewe, hao ndio wako na fursa ya kipekee kuhakikisha ya kwamba maendeleo yamefanywa. Let's wait and see, but politics is dynamic, it keeps on changing time to time. What do you think? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. If you have not subscribed, To our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll receive a notification that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video.